Yamegonga vichwa vya habari siku hii ya leo, na walemavu wamelalamikia ubaguzi kwenye shughuli inayoendelea ya kuwasajili wapiga kura. Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya mkongojo mweupe, walemavu wa macho wanasema kuwa huwa hawashughulikiwi katika miradi ya umma. Sasa kwa hizi na habari nyingine, huu hapa mkusanyiko wa taarifa kutoka kaunti tofauti.
Watu wanaoishi na ulemavu wametishia kutoshiriki zoezi la kuwasajili wapiga kura ikiwa matakwa yao hayatashughulikiwa. Wakizungumza katika uwanja wa michezo wa Nyayo wakati wa maadhimisho ya siku ya White Cane, kundi hilo lilitaja kutoweza kufikia au uwezo wa kushiriki kama changamoto kwa wasio na uwezo wa kuona.
A person using a white cane, we need signals. Yeah, which persons with disability can also associate with them.
A herd immunity and we can get back to normal. Because the president will not remove the curfew as long as we're not vaccinated and the numbers haven't gone down. Nairobi is improving, but we need to get lower.
Huku hayo yakiarifiwa, wakazi na wanaharakati waliandaa maandamano ya amani kushinikiza kukamilishwa kwa ujenzi wa daraja la Lunyerere kaunti ya Kakamega utakaotekelezwa na halmashauri ya barabara kuu nchini Kenya. Hii ni kwa ajili ya kudhibiti idadi ya vifo vinavyotokea katika sehemu hiyo.
Tungependa kuambia Kenya ya kwamba hamkutengeneza barabara iwe kichinjio cha watu.
Kwingineko, zoezi la utoaji chanjo ya COVID-19 kwa wafungwa limefaulu. Hayo ni kulingana na katibu mwandamizi wa ofisi ya mkuu wa sheria Justice Winnie Guchu. Na hatimaye mamia wakazi walifurika katika hospitali ya Medanta Africa kwa uchunguzi wa saratani pasipo malipo. Afisa mkuu mtendaji wa hospitali hiyo Vikas Gelot amesema zoezi hilo la siku 3 limenuiwa kusaidia jamii.
Because cancer is a big growing issue, and the earlier you can pick it up, of course you have a better chance of fighting it. It's an issue which is growing in the country, and preventative care is always the best approach.
Ruth Wamboi, Darubini.